Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo jana tumetoka kuishuhudia michuano mikubwa ya African Football League ikitamatika katika nchi ya Afrika ya Kusini, ambapo siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini waliweza kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa fainali, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo mabao haya yameweza kufanya aggregate kutokana na michezo miwili ambayo ilichezwa, ambapo tunashuhudia katika mchezo ambao walicheza hapo awali Wydad na Mamelodi uliweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kufungana mabao 2-1, ambapo Wydad alishinda akiwa nyumbani. Kwa hiyo akiwa ugenini Wydad wakaweza kuruhusu mabao 2, kwa hiyo aggregate imeweza kusoma goli 3-2, na bao hizi zimeweza kuifanya Mamelodi Sundowns kuweza kubeba ubingwa wa michuano hii mipya ya African Football League. Sasa habari kufikie, tunashuhudia michuano hii iliweza kuanza tarehe 20, ambapo tulishuhudia Simba nayo kutokea nchini Tanzania ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kushiriki michuano hii sambamba na vilabu vingine saba. Hapa tukienda kuiongelea Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, klabu ya Esperance Sportive kutokea Tunisia, klabu ya Enyimba kutokea Nigeria, bila kuwasahau klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea pale Kongo, na bila kuwasahau Atletico Petro de Luanda kutokea Angola sambamba na wenyewe Simba Sports Club. Kwa hiyo vilabu hivi nane ndivyo ambavyo viliweza kushiriki michuano mikubwa ya African Football League, na hatimaye michuano hii imeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kutolewa katika hatua ya robo dhidi ya Al Ahly, na tunashuhudia kwa upande mwingine fainali ikaikutanisha Mamelodi sambamba na Wydad. Kwa hiyo Mamelodi wameweza kulibeba kombe hili la African Football League, kombe la Afrika, michuano mikubwa ambayo imeweza kuanzishwa na FIFA sambamba na CAF. Sasa mara baada ya michezo hii kumalizika, basi tunashuhudia hapo siku ya jana klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupatiwa tuzo kubwa, mara baada ya michuano kumalizika, tunashuhudia Simba walipata kwanza mwaliko wa kuweza kukaa VIP, sehemu ya wageni maalum, katika eneo ambalo walialikwa viongozi wa vilabu shiriki pekee vya African Football League, ambapo tunashuhudia Simba waliweza kuwakilishwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Muhene. Salim Try Again ndiye aliyekwenda pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuiwakilisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa wakati wa utoaji wa tuzo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kushinda tuzo ya mashabiki bora wa African Football League kwa mwaka 2023, ambapo tunashuhudia mashabiki wa Simba ndio walioonekana kuwa bora katika timu hizi nane zote ambazo ziliweza kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League. Kwa hiyo tunashuhudia Simba kupitia mashabiki wake hawajawaangusha, wameweza kupewa tuzo ya mashabiki bora wa Afrika. Yani Simba inaonekana kwamba mashabiki wake wanashangilia vizuri, bila kusahau wanaisupport timu yao vizuri. Kwa hiyo hii ni tuzo ya heshima kwa mashabiki wale wote ambao walijitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Imagine ukubwa wa Simba mpaka kupelekea kushinda tuzo hii ya CAF ya mashabiki bora wa michuano mikubwa ya African Football League. Na bila kusahau tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba licha ya kushinda tuzo hii, kushiriki tu michuano ya African Football League, waliweza kuingiza zaidi ya bilioni 5 fedha taslim za Kitanzania kwa kushiriki michuano hii. Kwa hiyo fedha hizo zitatumika kama sehemu ya kukitengeneza kikosi cha Simba Sports Club ili kiweze kuwa bora na kuweza kufanya sajili za wachezaji wazuri ambao watashindana zaidi kimataifa. E bwana, nenda eneo la comment kutokana na hiki ambacho Simba ameweza kukipata huko CAF kuweza kushinda tuzo ya mashabiki bora wa mwaka 2023. Wewe unakichukulia vipi kama mwana Msimbazi? Kama umefurahishwa, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.